Sio rais wa zamani, natabiri rais wa Zanzibar Amani Abeid Karume kuongezewa muda wa kutawala kwake. Vipi na my business. Natabiri nafasi ya urais Tanzania bara na Zanzibar itakuwa na ushindani mkubwa sana kuliko miaka mingine yote. Ulizeni masuala. Tunaona nazungumza na confidence eh? Fundi wa saa anashindana na fundi wa saa. Eh? Fundi wa saa ashindani na nini? Mtengeza viatu, haiwezekani. Mimi ni mtabiri na najua na nakubalika, nakwambia na halijaanguka hata jambo moja naweza. Hata mkinilazimisha kutabiri mpira kwa nguvu mnaanguka wenyewe. Haya, kama kuna maswala leteni. Sinamjua ngoja mguu kidogo chakula. Naam.
Mimi nauliza ni kitu gani kinachopelekea uchaguzi uahirishwe, itakuwa ni kitu gani?
Siwezi kukwambia hiyo kitu gani. Nikwambia hivyo nazungumza siasa. Nazungumza ni yule mbuzi huyu. Unamwona huyo? Uliwahi kumuona zamani? Mbuzi, halafu ikapita nyota tatu mkaziona. Halafu jua likasafiri huko liliko likaja mpaka hapa, likapita mpaka Zanzibar. Hayo unaosema yanathibitishwa na hayo. Jua haijapita mahala duniani kisitokee kitu. Hiyo ni kinyota. Sitaki kuambia ni kitu gani, lakini jua lilifika mpaka hapa, likapita mpaka Zanzibar. Mambo madogo madogo umeona nini ile nini, moto umezimika, moto ukatengenezwa, watu wakasikilizana. Nishakwambia ni miaka 5 ilikwisha, CUF na CCM watasikilizana, na iko katika website yetu. Maana sasa hivi ukitaka sio kama zamani. Haya yote yako katika website. Ukienda ukafungua website inasiki dunia nzima. Ukitaka kuniona mimi saa yote, hata ukiwa nje tunaonana hivi, sio kuzungumza, tunaonana, naonana na dunia nzima. Sasa kwa mfano haya sasa hivi kutoka nyumbani piga haya yanapanda juu. Sio mambo ya kizamani yale. Ya kunilazimisha kufunga mpira kwa mguu wa kushoto. Zungumza. Mama, unaona nazungumza na confidence. Najua ungekuwa unajua nyota ungejua mimi nani, lakini hamna kitu.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu umesema.
Na mimi leo pamoja na hayo nimekuleteni mununue vitabu. Nataka tutakutana tena, tutachagua. Maana hii nilikwambia nitakutana na nyinyi April. Si mnakumbuka wazee wangu? April. Na sasa hivi ni mwezi huu kinyota, sasa tuko katika April. Au bado siku mbili. Lakini nataka mpira safari hii tuutabirie kutoka hapa nani atashinda. Nimeweka vitabu vile, kuna kitabu cha pembe, kuna kitabu cha miujiza, kuna kitabu vya nini, lakini vinauzwa bure, hakuna. Bure mkula sambusa, lakini hapa hii kitabu inakufahamisha unataka nini, utapata, hupati, mpira nani anashinda, itakuwaje hii. Na vinasoma, nishachapisha hapa da leo uchapisha printing kama laki ngapi sio, watu wananunua kama njugu. Kenya vinauzwa kama njugu, Uganda wananunua kama njugu vile vile, japokuwa hajui Kiswahili wananunua. Na hivi nimeviuza Ulaya, London. Na hapa sasa hivi mimi navikosa, nimekwenda kununua kuambia tena wa viprint hivi na saa saba za ajabu, na kuna kitabu mambo ya majini, mambo ya mawe, utakufanyaje, namna kuweka pesa, vitu viko. Na elimu zangu zinakaa humu, hazikai sokoni. Elimu zangu zinakaa humu, zinakaa katika website, zinakaa katika makumbusho ya yale mambo niliyofanya. Ndio nakubalika. Sikubaliki kwa mambo mengine, nakubalika kwa yale yaliyopita. Haya, ukipata kitabu hichi, na tutafanya kama zamani tulikuwa tukifanya kila siku ya Jumapili wanakuja watu waandishi wanakuja kusomea mambo ya namna ya kutabiri na mpira. Kwa hivyo mtu akinunua kitabu hichi akija hapa, basi Jumapili anakutana na watu wangu wanaofundisha namna ya kutabiri. Hukosi hata kimya. Na tutaweza kutabiri mpira nani atashinda hapa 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 hapa. Group gani nani, group hii nani, group hii nani, final nani. Haya mambo wanakuja jamani, nawapa na nawapelekea na wanafanikiwa, wanalipa. Hii mzigo. Unaona hii nasoma upesipesi na hivi na ringa, kwa sababu kila kitu tumeshatayarishieni, ziko CD mnachukua mnakwenda picha na kila kitu. Huyu bwana mtasikia Vurugu na mtaona katika
Uliza swali lako.
uliza bwana.
Nashukuru umezungumza kwamba mwaka huu hakuna uchaguzi, lakini vile umesema kwamba bunge lijalo litakuwa na sura ngeni ya wanawake na vile vile wabunge wengi watang'aa.
Basi hali ndio itakuwa hiyo. Msikia mzee wangu eh? Sikusema permanently. Zungumzeni pesa nkalali, mimi mgonjwa kidogo. Na bwana.
Na umesema hakuna uchaguzi, ni bara na visiwani ama ni visiwani tu kutafanyika ama kote hakutakuwa na uchaguzi mwezi wa 10 kama tunavyotarajia?
Na wewe nataka msaidie mwandishi wa habari. Kama kule hakuna uchaguzi utafanyika huko. Wewe mwandishi wa habari, niambie.
Inategemea kwa sababu utabiri wako ni wa kinyota, mimi si
Basi ndio hivyo wakinyota sasa, si mpaka tengeze katiba na hivi ndio itawea Oktoba. Kitu nataka kuambieni sasa hivi, kuna chama kinaitwa CCJ. Kuna chama kinaitwa CCM. Chama hichi cha CCJ kimekuja kuivunja CCM. Na kufahamisheni ndugu zanguni, CCM itavunjwa na wana CCM, kwa sababu hawa watu wa CCJ wenyewe wanasema watu wa CCJ haonekani. Lakini kinyota wamekosea kitu kimoja. Kwanza CC na huku CC M, herufi 19 hizo. C3 C3 na M 13 19. Na huku CCJ herufi 16. Herufi 16. Sasa ili wazidi CCM, waambieni jamaa wanakuja kwangu ngambia waitwe CCN. CCN umewazidi kwa 1000. Wao ingekuwa 20,000 na CCM 19 ongezidi, lakini hivi hawawezi kuwazidi tena. Vile vile Mwalimu Nyerere, wanamfuata Mwalimu Nyerere, si kweli. Mwalimu Nyerere hajamwambia mtu akaangukie kwenye kaburi lake. Wanakwenda kwenye makaburi kwa Nyerere mwangukie. Kwa Nyerere Butia, yuko Butiama. Nyerere yuko hapa Dar es Salaam. Yuko hapa, ukitaka Nyerere hapa na popote. Kwa hivyo nakwambia na wapelekea salamu watu wa CCJ hawawezi CCM. Jamaa nipe nusa nenda, lakini ningependa nikuonesheni. Mmesikia nimezushiwa kwamba nimetabiri. Hebu weka ile nini?
Simba na Azam.
Sema na
Simba na Azam.
Bwana Hamid, watakuja watu muoneshe namna kutabiri.